ونستعينه ونستهديه ونستغفره ونتوب إليه ونؤمن به ونتوكل عليه ونثني عليه الخير كله ونشكره ولا نكفره ونخلع ونترك من يفجره. اللهم إياك نعبد ولك نصلي ونسجد وإليك نسعى ونحفد، نرجو رحمتك ونخشى عذابك، إن عذابك الجد بالكفار ملحق. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا وعظيمنا وحبيبنا محمد رسول الله. أشهد أنه بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة ومحى الظلمة وكشف الغمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين، فجزاه ربه خير ما جزى به نبيا عن أمته ورسولا عن قومه. اللهم صل وسلم وبارك على هذا النبي الأمين وعلى آله وصحابته الغر الميامين. أما بعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن للمتقين مفازا حدائق وأعنابا وكواعب أترابا وكأسا دهاقا لا يسمعون فيها لغوا ولا كذابا جزاء من ربك عطاء حسابا. صدق الله العظيم وبلغ رسوله نبي الكريم، ونحن على ما قال ربنا وخالقنا ورازقنا من الشاهدين والشاكرين، والحمد لله رب العالمين. Ikiwa bado tuko katika kisa cha Nabii Allah Isa ibn Maryam, leo biidhnillahi tabaraka wa taala tunarudi tena kuikumbushia tadhkira aliyotoa Nabii Isa kwa sahaba zake. Na tadhkira hii sio tu kwa masahaba wa Nabii Isa, bali ni kwa kila wafuasi wanaomfuata Nabii Isa na mitume wengine wote, kwa sababu taratibu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, al-anbiya'u jami'uhum kanu ya'maluna fi mu'askarin wahid, mitume wote ambao wametumwa na Mwenyezi Mungu kazi yao ni moja tu, na kambi yao ni moja tu, na Mungu wao ni mmoja, na dini yao ni moja. Asije mtu akaja akakwambia Isa alikuwa na dini yake, na Musa alikuwa na dini yake, na Ibrahim alikuwa na dini yake, na Muhammad alipokuja akaja na Uislamu. Haya sio maneno sahihi. Al-anbiya'u kulluhum amilu fi muaskarin wahid, muaskari tauhid. Manabii wote kambi yao moja, dini yao moja, Mungu wao mmoja, na mila yao moja tu ya Nabii Ibrahim alayhi wa ala nabiyina salatu wassalam. Kwa hiyo anapokuja mtume anakumbusha yale yale aliyokuja nayo mtume aliyopita kabla yake, anafundisha yale yale ambayo watu wamepotea waliofundishwa na mitume waliopita, anabashiria yale yale ambayo mtume mwenzake alipita kabla yake, na ni Mungu yule yule ambaye anawaita watu kwenda kumwabudu. Ndio maana miongoni mwa nguzo za imani, nguzo moja ni kuwaamini mitume wote bila ya kuwatenganisha kwamba mi wangu huyu au sisi wetu huyu. Antumina billah wa tu'mina bil malaika wa tu'mina birrusul wal kutub, Mwamini Mungu, mitume na vitabu. Sasa mitume wote bila ya istithna, ndo Mtume Muhammad yeye mwenyewe kwanza aliwaamini mitume wenzake. Amana ar-rasulu bima unzila ilayhi min rabbih, ameamini huyu mtume kile alichokishushiwa yeye na Mola wake. Kwanza kile anachoteremshiwa Mtume Muhammad anakiamini kwamba kinatoka kwa Mungu na mitume waliopita kabla yake. Sasa atakayekuja akawa anamwamini huyu anamkana huyu, haingii peponi, kwa sababu Mwenyezi Mungu anasema lazima uamini mitume wote. Man amana bijamii al-anbiya, katika hadithi al-Qudsi Mwenyezi Mungu anasema mwenye kuamini mitume wote kutoka Adam mpaka Isa, thumma kafara bi Muhammadin, lakini akamkufuru Muhammad, akasema Muhammad simtambui mimi, mitume wangu kutoka Adam mpaka Isa. Lakini Muhammad hana utume wowote, ni mtu tu kanyanyuka akadai ufalme katika kisiwa, watu wakampa jina la Muhammad wakambandika na ufalme, mimi simwamini kama ni mtume. Basi Mwenyezi Mungu anasema man amana bijamii al-anbiya'i wa lam yu'min bi Muhammadin falan yajida riha al-janna, hata ile harufu ya pepo hatoisikia. Kwamba ameamini mitume wote, naam, ni mitume kutoka kwa Mungu, lakini Muhammad siye. Falan yajida riha aljanna, hatakuwa na fungu wala ile harufu ya pepo hatoisikia. Kwa hiyo sharti uamini Mtume Muhammad na mitume wengine, na pia usimwamini Mtume Muhammad peke yake ukasema wengine wote hawakuwa mitume. Lazima uamini na mitume wote. Kwa hiyo tunazisomesha historia hizi ili wale mitume tuliowaamini tuwajue wamefanya kazi gani. Baada ya hapo tujipambe na sifa zao. Walipokwenda kumtafuta Hawariyin, kumtafuta Nabii Isa alayhi salatu wassalam, walimkuta baharini amejifunika shuka moja, amejifunga chini, nyingine amejitupia juu. Wakamkuta anatembea juu ya mawimbi. Wakamuuliza, ya Isa, atamshi ala mauji albahr, umepataje uwezo wa kutembea juu ya maji? Akasema, man kana fi qalbihi mithqalu dharratin min al-imani wal-yaqin yastati'u an yamshi ala mawji al-bahr. Mmoja wenu kama kuna imani na yaqini ndogo kama mfano wa dharra, ndogo kama mfano wa mdudu chungu, imani hiyo iko katika moyo wake na yaqini, basi ataweza kutembea juu ya maji kama nilivyoweza mimi. Hapa Nabii Isa anafundisha darsa kwamba kuna vitu viwili vikipatikana hivyo katika moyo wa mwanadamu ndivyo vinavyofanya maajabu. Kwanza kuwe na imani, pili kuwe na yakini. Na mara nyingi sana utasikia hata watu wale wa dawa, watu wa tabligh wanaokwenda katika misikiti kuwapa watu dawa, huwa wanawahimiza watu wawe na vitu viwili, imani na yakini. Lakini kwa sababu ya finyu wa akili zetu na kutojua umuhimu wa mada mbili hizi, tunaona kama watu wanafanya upuzi. Lakini mtu hawi Muislamu wa kweli kama imani haina yakini. Na yakini sio kifo. Yakini ni jambo ambalo mwanadamu anafanya matendo yake kwa Mwenyezi Mungu akijua wazi kwamba haya matendo ninayoyafanya Mungu atanilipa, hayendi bure, yanaleta natija fulani, yanaleta athari fulani. Mabadiliko yangu yote ya maisha ya hapa dunia kesho akhira yanategemea matendo haya. Hizi sala ninazozisali hizi haziendi patupu, ibada ninazozifanya hizi zinakwenda na Mungu anaziridhia. Mtu akawa na yakini na imani. Ndio maana katika saumu Mwenyezi Mungu anasema man sama ramadhana imanan wahtisaban, akawa na imani kisha akawa anajua kwamba hichi mimi nakipata. Akiambiwa ukisema la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah unamezewa au unaoteshewa mti peponi, ana yakini.
Lakini kama mtu anasema sasa nitasema ngapi mimi, itakuwa pepo au itakuwa msitu huo? Yakini hamna. Eti mtu atakuwa na wanawake 70,000 peponi, huyo mmoja natamani nikatiwe kipande baki mmoja, nitaweza vipi? Yakini hamna. Mtu atapewa pepo upana wake ni mbingu na ardhi. Na Mungu anasema wasari'u ila maghfiratin min rabbikum wa jannatin arduha samawati wal ard. Pepo gani hiyo? Room ya 12 by 6 inanitosha au 6 12 by 12 inanitosha. Leo mbingu na ardhi pepo ya mtu mmoja tu, basi raha gani? Yakini ni kitu ambacho kinatulia katika moyo, kinasadikisha kila anachoambiwa. Lakini hiki ndicho kinachokosekana katika maisha yetu. Ndio maana kusali hatusali, ndio maana ibada zetu tunazifanya vile tunavyotaka, kwa sababu tunafanya kama ada. Sala katika nchi yetu hii, miji yetu, sala ni kama kitu cha kawaida cha ada tu, kwamba sisi ni Waislamu, watu wa Unguja 100% ni Waislamu. Tunaonekana kwamba Waislamu kazi yao kuingia msikitini wakasali. Sio sala kwamba ni ibada, sio sala kwamba Mungu amesisitiza Waislamu. Wewe Muislamu unasali, utaona tunasali, lakini mwangalie anasali. Je, anasali anazijua nguzo za sala? Anazijua sharti za sala? Anajua akienda msikitini akisimama Allahu Akbar, raka ya kwanza anasema nini? Anajua anasema nini? Au anasoma bismillahir rahmanir rahim alhamdulillahi rabbil alamin, anajua nini maana ya alhamdulillahi rabbil alamin? Arrahmanir rahim, nini maana ya arrahmanir rahim? Maliki yaumiddin, nini maana ya maliki yaumiddin? Akikata ile akisoma sura yenyewe wal asri innal, anajua nini maana ya wal asri innal insana lafi khusr. Kisha akitoka pale akirukuu, anajua atakachokisema pale kitu gani? Subhana rabbiyal a'la, subhana rabbiyal azim, anajua nini maana yake. Lakini ukimwambia hivi mtu atakuona kwamba unajiona Muislamu peke yako, unajiona Muislamu wa kweli peke yako. Lakini kipi kilichokuzuia wewe usiyajue haya yote? Kama kuna darsa watu wanasomeshana tafsiri, kwa nini huendi ukajua ukisema alhamdulillahi rabbil alamin ukajua maana yake nimesema kitu fulani? Kuna dharura gani wewe inayokushinda kwenda kusoma? Kipi kinachokuzuia wewe ukawa unaijua tafsiri ya Qur'an? Kipi? Hata misahafu ya tafsiri kwa lugha ya Kiswahili, almarhuma Abdullah Saleh Al-Farisi ametafsiri na tafsiri nyingine nyingine. Kipi kinachokuzuia wewe Muislamu kununua msahafu ukajua tafsiri ya Qur'an kama darsa hutaki kwenda? Miaka ya karibuni tulikuwa tunasikia watu siku za Ramadhani wanakwenda chini ya madirisha ya msikiti wanangojea imamu kunuiza watu. Ukisijua sasa tarawih imekwisha, imamu ananuiza, watu wanakimbilia na waitu na hiyo na waitu sauma ghadi. Sasa hii Uislamu wako, hebu tupe habari, Uislamu aina gani huu? Haikupi ghera na wivu wa kutaka kujua. Mwenyezi Mungu anasema udkhulu fi silmi kafatan, ingieni katika Uislamu moja kwa moja. Lakini sisi tumeingia mguu mmoja huku mguu mmoja, kana kwamba sasa hivi tunataka kutoka pale. Na haya yote yasingekuwepo, lakini yakini kwamba haipo, hatuyakinishi. Yakini kwamba Mungu yupo, yakini kwamba Mungu ndo mlipaji, yakini kwamba Mungu ndo mwenye kubadili, yakini kwamba tunachofanya tunamfanyia Mungu na malipo yetu yote yatategemea matendo yetu tunayoyafanya hapa. Kweli mimi naona najipiga na majamvi tu. Anaweza kukwambia nimesali mimi miaka mingi tena nimeshastaafu tena kusali. Au mwingine sema mimi nilikuwa Maka nimesali miaka 15 na sala moja ya Maka ni sawa sawa na sala laki za msikiti wote. Kwa hiyo kama miaka 15 fanya laki laki mara miaka 15 kila siku mara 5 itakuwa ngapi? Mimi niko mbali tena nishastaafu sasa hivi. Unaifanyia mchezo sala kama hivyo, unafanyia mchezo ibada ya saum kama hivyo. Waislamu, yakini ni kitu cha kutafutwa, tukakiweka katika nyoyo zetu, nyoyo zikatulia. Imani peke yake kwamba Mungu yupo, ndio Mungu yupo, ndio mmoja tu, huyo ni mmoja tu ndio.
Lakini je, unaamini kwamba kila kinachotokea katika dunia hii anakifanya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Unaamini kwamba kila linalotokea linatokea kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu? Kile kitabu kidogo anasomesha Risala, wala yahduthu hadithun illa biqada'i llah, na hakizuki chenye kuzuka isipokuwa kinazuka kwa hukumu ya Mwenyezi Mungu. Je, tunaamini haya? Leo tungesema wewe umeniroga, tungesema wewe ndani kuna mkono wa mtu, tungekuwa na itikadi batil. Ndio Mwenyezi Mungu mtume wake, mtume kafundisha, anasema jiepusheni sana na kilma cha lau, lau, lau kana kadha la kana kadha, lau kana kadha la kana kadha. Sema fa inna lau taftahu baba shaitan au amala shaitan. Kilma cha lau ndicho kinachofungua mlango wa shetani. Sika lau si huyu ningekufa njaa leo. Mtume sallallahu alaihi wasallam sema usitumie kilma cha lau. Lau si mtu fulani, mimi ningekuwa maisha yangu ya muhatarini. Kwa sababu ni kilima kinachompelekea mtu mpaka kuja kumsahau Mungu. Mungu tena ana kazi gani pale? Kwamba lau si wewe sisi tungekuwa katika kadha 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 kadha. Hii ni kutahadharisha tu na kumfundisha mtu awe na yakini kwamba hakuna mwenye uwezo wa kufanya kitu fulani bila ya amri ya Mungu. Lakini sema lau si Mungu kumjalia mtu fulani akawa na mimi pamoja, basi mambo yangu yangekuwa kadha kadha kadha. Lakini sio moja kwa moja. Hata ile masha Allah, zamani wangesema mashita, la usikupenda kwako wewe ningekuwa umeharibikiwa. Sema la usikupenda kwa Mungu alafu kwako wewe baadaye, kwa sababu wama tashauna illa an yasha Allahu rabbul alamin wala taqulanna li shay'in inni fa'ilun dhalika ghadan illa an yasha Allah. Kwanza umkadimishe Mwenyezi Mungu katika kila jambo, uingize ndani ya moyo wako yakini na amal, kwamba uwe na hakika ninachokifanya Mungu ndo atanilipa. Uwe na hakika kinachotokea kimetokea biqada illa. Kama leo umekuwa mlemavu, hiki kimepangwa na Mwenyezi Mungu. Hujapata watoto, hiki kimekuwa kadri ya Mwenyezi Mungu alivyokipanga. Umekuwa fukara, umekufa fukara, ujenda Maka kuhiji, unatamani hali yako, kila kitu ndani yake, uwe na hakika na yakini kwamba Mungu ndo mwenye kutekeleza na kuyafanya hayo yote, na yakini ile ya kwamba sasa ninachokiomba mimi kimetokana na dua zangu zile, ndio maana Mungu amenitakabalia. Kuna wengi wetu Waislamu hatuamini kwamba yale ambayo tunamwomba Mungu yanakubalika, mpaka tunajidharau. Wengine wanasema mimi bwana dua yangu hata kwenye feni haifiki. Wengine husema, wengi wao, tuombee dua wewe, sisi dua zetu bwana hapa hapa hazifiki hapa. Unataka zisifike kweli? Sasa unasali nini basi wewe? Na kusali dua kubwa ni kusali. Kwa hiyo sala yako hata kwenye feni pia haifiki, kwa sababu sala ndo dua na dua ndo bongo la ibada. Sema ad-du'a mukhul ibada. Kwa hiyo kama kazi yako wewe kujifundisha kwamba mie bwana hata hapa hazifiki, na ukawa huna yakini kwamba amali zako pia tusali tu hivyo hivyo, lakini sidhani kama Mungu anazikubali amali zetu. Tunaona tunafanya mazoezi ya viungo tu hapa, tukiinama tukiinuka, lakini hakuna chochote. Sasa Muislamu uwe na yakini. Ndio Nabii Isa anasema ingekuwepo yakini mfano wa mdudu chungu katika nyoyo zenu, basi mmoja wenu angetembea juu ya mawimbi ya bahari. Lakini nyie hamna yakini. Akataka kuwaonyesha mfano, akachukua kitu katika bahari, akatoa, akaona dhahabu, akatoa tena kitu kingine, ikawa ni jiwe. Akawauliza, ayyukum ayyuma afdalu minkum, yani bima ayyuhuma tufaddilunaha, kipi mnachokifadhilisha katika viwili, dhahabun au hajar, mnapenda nini nyie? Wale wakasema tunapenda dhahabu.
Nabii Isa akamwambia, mnaona nyie kila kitu chenu mmewekeza katika dunia, akhira mmeipa mgongo. Wala tajtamiu al-akhiratu ma'a dunya, na vitu viwili hivi ni vitu ambavyo havikai pamoja. Ukiipenda zaidi dunia ndani ya moyo wako itaifukuza akhira, na ukiipenda akhira vile vile itakuwa na nafasi kubwa, dunia haina nafasi kubwa. Ndipo pale unapopata wasa kwamba kila unachokifanya una yakini na imani kwamba Mungu atakulipa. Kwa hiyo nyinyi mmekuwa na yakini, mmekuwa na imani, lakini yakini hamna. Kwa hiyo dhahabu kwenu nyinyi ni muhimu, kwa hiyo itakuwa dunia kwenu nyinyi ni muhimu, na ikiwa dunia kwenu nyinyi ni muhimu, akhira itakuwa haina umuhimu wowote, bali kuwe na balance. Sayyidina Abdullah ibn Umar alipohusia anasema, innal akhirata qad irtahalat muqbila wa inna ad-dunya qad irtahalat mudbira, hakika akhira inatunyoshea mikono ya kutupokea na dunia inatupungia mikono ya kutuaga. Angalia hikma kubwa anayoitumia Abdullah ibn Umar. Anasema kaifananisha dunia na akhira kama watu wawili, mmoja anakuambia njoo, mwingine anakuambia kwa heri. Sasa wewe yule anayemwambia kwa heri, wewe ndio unamfuata. Anakuambia kwa heri bwana. Sasa maana ya kwa heri maana tutaonana huko, wewe unakuja unafuata nini? Yule anayekuambia karibu kwa heri, wewe unamwambia kwa heri. Sasa sisi dunia inatupa uso, tumeipa uso wakati inatupa mkono, na akhira inatupa, tumeipa mgongo wakati inatuambia karibu. Vitu viwili. Sasa kipi ambacho kiko karibu na sisi? Kile kinachotupa mikono au kile kinachotupungia mikono? Sasa dunia inatupungia mikono, baada ya muda mchache tutaondoka. Ukishazaliwa tu hapa ulimwenguni, basi kiama chako kimeshasimama, hauna tena maisha. Ulipokuwa katika alamul ajinna, ulimwengu wa katika matumbo umeishi hapo. Ukianguka tu hapa duniani, basi wewe umeshahesabiwa umri wako, pumzi zako utakazotoa, chakula chako utakachokula, kila kitu chako kinakuwa katika hisabu maalum. Kupua pumzi ya kuingiza na kutoa, shahiqan wa zafira, basi pale pale Mungu anasema moja hiyo, mbili. Sasa za kwako milioni 2. Ikifika milioni ya pili, basi inafungwa, mdomo unafungika na pumzi zinabana, mara la haula, ameiaga dunia. Sasa yakini ikiwepo inamfanya mwanadamu kuwa mwepesi wa kumsikia Mwenyezi Mungu, na ule uhai anaupata. Sasa tutofautishe Uislamu imani, tutofautishe Islamu, tutofautishe yakini, tutofautishe vitu hivi vyote. Tunawezekana Waislamu tukawa tuko wengi, lakini waumini tukawa tuko kidogo. Inawezekana ikawa waumini wapo, lakini muqinun, wenye yakini ni kidogo. Na katika Suratul Baqara mwanzo mwanzo tu wa hizi aya ukizisoma unaona nafasi ya hawa watu ni kubwa mno. Watu gani? Alladhina yu'minuna bilghaibi wa yuqimuna as-salata wa mimma razaqnahum yunfiqun walladhina yu'minuna bima unzila ilayka wa ma unzila min qablik wa bil akhirati hum yuqinun. Yaqin. Alipotaja watu ambao wanastahiki kuongozwa na kitabu cha Qur'an. Kitabu cha Qur'an hakimuongozi mtu yoyote tu. Dhalika alkitabu la raiba fihi huda lilmuttaqin. Akataka kuwabainisha hao muttaquna mpaka wakaitwa muttaquna wana sifa gani? Alladhina yu'minuna bilghaibi wa yuqimuna as-salah. Kwanza akiwa mtu mcha Mungu ataamini mambo ya ghaib na atasimamisha sala na kile tulichompa atakitoa. Kisha akafafanua zaidi na wale ambao wanaamini ule uteremshiwa wewe Muhammad na wale uteremshiwa mitume wengine wote waliopita, na akhira wanayakini kwamba watakwenda na watalipwa kile walichokifanya hapa ulimwenguni. Ndio yakini. Sasa sisi kama tunasali Hatuamini kama hii vitu tunafanya kama ada, wala hatuamini kwamba result ya haya ni kwa sababu ya dua zetu. Au mara nyingine tunasema bwana, hakuna mwezi tuloomba dua kama mwezi uliopita. Sasa yako wapi? Mbona Mungu kuna Mungu kweli kutusikia sisi? Dua ngapi mashehe na mashehena wamekuja, masharifu wote wameomba, kila mmoja dua zake, lakini yako wapi? Yale yale tusiyoyataka ndo hayo hayo yanakuwa. Kuna Mungu huko? Yakini inafanya kazi kubwa. Na kisha usisahau kuna pati nyingine ndani ya maisha yako wewe ya ibtila. Mwenyezi Mungu hukupa mitihani na misukosuko. Hata katika dua zako unazoomba uwe na yakini kwamba hata dua zako ndani yake kuna mitihani na misukosuko. Kwa hiyo tutofautishe Islam na iman na yaqini. Islam ni kitu kingine na iman ni kitu kingine na yaqini ni kitu kingine. Mabedui waliringa juu ya Uislamu, walijifakhirisha na Uislamu wao. Waliposilimu wakawa wanaona hakuna tena zaidi yetu sisi, wakawa wanajiona kwamba sisi ni Waislamu na hivi na hivi. Basi Mwenyezi Mungu akamwambia Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, hao mabedui hao wanaojiona kwa Uislamu waambie maneno haya, yamunnuna alayka an aslamu qul la tamunnu alayya islamakum. Wanajiona kwa Uislamu, waambie msijione kwa Uislamu. Kisha qalat al-a'rabu amanna qul lam tu'minu walakin qulu aslamna. Yani ule Uislamu waliokuwa nao ndio wameiona, basi sisi moja kwa moja tunakwenda peponi, ndio Uislamu tuliokuwa nao sisi. Qalat al-a'rabu amanna, anasema mabedui walisema kusema kumwambia Mtume na Waislamu wengine, hakika sisi ndo wenye imani ya kweli, na tuona sisi ndo mu'minun haqiqiyun amanna. Mtume anajibiwa, anaambiwa qul, waambie lam tu'minu, hamujaamini bado, walakin, lakini qulu aslamna, semeni tumesilimu. Sasa Mungu anataka kutuonyesha kwamba kuna imani na kuna Islam, kuna mu'min na kuna muslim. Lakini watu walikuwa hawajui kutofautisha hiki kitu. Wanajua tu ukishasema ashhadu an la ilaha illallah anna Muhammadar rasulullah, wewe umekwisha basi. Ukisali usisali sawa, ukifunga usifunge sawa, ukienda Maka usiende, ukienda zake Thailand sawa, ukifanya kheri usifanye sawa, ukiishi Kiislamu usiishi sawa. Lakini Muislamu leo hicho ndicho kinachoringiwa katika nchi zetu na katika miji yetu. Utaona watu wajifakhirisha, bwana, nchi yetu hii 100% ni Waislamu, 99.9.9% ni Waislamu. Qalat al-a'rabu amanna. Kwani Uislamu ni kitu gani? Kama walivyojifakhirisha mabedui, kul lam tu'minu, waambie hamujaamini bado, hamna imani. Walakin qulu aslamna walamma yadkhul al-imanu fi qulubikum, semeni tumesilimu, imani haijaingia katika nyoyo zenu bado. Ikishaingia imani sasa, hapo mtakuwa mna sifa nyingine. Kwa hiyo Muislamu anawezekana kabisa akawa wako wengi sana, na sisi tuko wengi, sisi tulikuwa hapa, wapo Waislamu na wapo waumini walikuwa majumbani, wapo Waislamu, wapo waumini. Kwamba ikiwa muumini kweli utatekeleza yale ambayo Bwana Mtume SAW salam kawaita Waislamu na hata hao waumini. Angalia Mtume anawaambia ya ayyuhalladhina amanu aminu billah war rasul, enyi mlioamini. Tazama tangazo lilivyo hivi, enyi mlioamini muaminini Mungu na Mtume. Sasa kwa nini watangaziwe kwamba enyi mlioamini kisha waambiwe aminini? Sasa waamini nini wakati wameitwa muuminun? Ile taa na kusikiliza na kufuata. Imani hapa inaonyesha wazi ni kitu kingine kabisa, kama vile walivyoambiwa kwamba istajibu lillahi walirasuli idha daakum lima yuhyikum, Enyi waumini, muitikieni Mungu na mtume kama anakuiteni katika uhai. Kama wasingekuwa hai hawa wasingesemezwa wala wasingeitwa, lakini wako hai hawa. Kwa nini wanaitwa katika uhai wengine? Kwa hiyo kuna uhai mara mbili na kuna imani mara mbili. Enyi mlioamini aminini, na enyi waumini njoni katika uhai na yakini vile vile. Kwa hiyo Uislamu wetu ndugu zangu, kuna baadhi ya vitu ambavyo vinahitajika ili Uislamu huu utoke katika Islam iwe ifike katika iman, ifike katika muttaqina, iwe katika muqinun. Walipoulizwa makafiri, ma salakakum fi saqar qalu lam nakum minal musallin. Tizama, swala peke yake, swala peke yake ndio imesababisha watu wameingia katika moto, tena moto mkali unaitwa moto wa Saqar. Sasa ikiwa katika Waislamu wapo ambao hawasali kisha bado wanasema sisi ni waumini, bado sisi ni Waislamu, tunasema kwamba lazima warudi katika kitabu cha Mungu wajitizame upya. Mbona kila panapotajwa sala Mungu anakuwa na hasira sana? Kuna nini hapa ndani? Fi jannatin yatasaaluna anil mujrimin. Tena mtu huyu kaitwa mujrim, mtu muovu. Mbona kule tulikuwa tukimwita Muslim, hapa Mungu kampa jina lingine mujrim, sisi tunamuita Muslim. Ndugu yangu Muislamu. Kwa nini unamuita ndugu yangu Muislamu wakati Mtume sallallahu alaihi wasallam kasema alfarqu bainana wa bainahum as-salah, tofauti kati yetu sisi na kati yao wao, akimaanisha makafiri. Kati yetu sisi na kati yetu wao tofauti ni swala tu. Kisha anasema tena Mtume, as-salatu imaduddin, sala ndo nguzo ya dini. Faman aqama as-salata faqad aqama ad-din, atakayesimamisha sala amesimamisha dini. Waman tarakaha faqad hadama ad-din, atakayeiacha sala ameivunja dini. So kila tashid, ndio maana wanachuoni walipotoa fatwa, kila mmoja katika fatwa ya mwenye kuacha sala utakuta kauli zao wote na kwenda katika sehemu moja. Wapo wanaosema atakayeacha sala moja kwa moja ni kafiri. Baadhi yao wakasema atakayeacha sala anafaa kuuawa. Wengine wakasema atakayeacha sala kiongozi wa nchi anapewa idhni ya kumkata shingo yake, na akishakatwa shingo hazikwi katika makaburi ya Waislamu. Mwingine akasema atakayeacha sala ni fasik. Mwingine akasema atakayeacha sala, kila mmoja kauli nzito nzito zote kwa mwenye kuacha sala tu. Na ukienda ukisoma aya za Qur'ani, lawama zote zinazungumzia kuhusu habari ya kuacha sala. Fala saddaqa wala salla. Kule mwanzo alipofungwa fungwa, Mwenyezi Mungu auliza waqila marraqin wa dhanna annahu alfiraq waltaffat as-saqu bis-saqi fil kafan ila rabbika yawma idhin almasaq. Nini alichofanya huyu? Fala saddaqa wala salla, hakusali hakusadikisha, walakin kadhaba wa tawalla. Ukienda katika sura Al-Maun, fawailun lilmusallin, adhabu kali kwa wenye kusali, alladhina hum an salatihim saun. Wenye kusali vipi? Wenye kusali wanavyotaka wao. Pia wale wenye kusali wanavyotaka wao wana adhabu kali. Wenye kuacha sala wana adhabu kali, na wenye kusali wanavyotaka wao wana adhabu kali, kwa sababu sio sala sio kitu cha mchezo. Anayekuja msikitini akasimama akasema usalli alfajra thumma aldhuhra thumma alasra thumma almaghriba thumma alisha, Allahu akbar lillahi ta'ala qadaan, anafanya mzaha na sala, analipa sala zote za siku nzima kipembeni pale, zote anazilipa na anatia nia zote kwa pamoja. Nanuia kusali alfajiri ya dhuhuri ya alasiri magharibi na isha, nalipa. Unamlipa Mwenyezi Mungu. Siku nyingine ukiulizwa we nini hasa, usema bwana, nina shughuli nyingi sana kiasi kwamba hata wakati wa kusali sipati.
Hauna wakati wa kusali, huna wakati wa kusimama mbele ya Mola wako ukamwabudu. Lakini ukichunguza chunguza sana utaonekana unapuuza kwa sababu huna yakini, unaona upuuzi. Lakini kazini unakwenda kwa dawamu, naam, unakwenda kwa dawamu. Sheria iko pale imebandikwa, bwana, hii mkataba huu hapa, soma masharti yetu hayo, umekubaliana nayo sawa, hujakubali acha mwingine atakuja. Unasoma pale chini unatia saini, nimekubali. Na wallahi utafanya ilivyoamuriwa pale, utafanya. Kuingia hapa kazini saa 12:30, unafika pale juu ya alama saa 12:30. Alama saa hiyo ikishagonga honi kishalia pale, uwe ofisini tayari, niko tayari. Yule kasema umemsikiliza kwa kuwa anakupa mshahara, anakupa pesa, anakupa nini. Sasa Mungu na yeye yuko anasema inna salata kanat ala almu'minina kitaban mawquta. Ndio ile ile katiba, ule ule mkataba. Kule umeambiwa kazini ingia saa 12:30 au saa 1:30 au saa 2, umeingia saa, na huku sala anasema hakika sala imewekewa nyakati zake maalum. Umesema upuzi mtupu. Kule unakwenda ile maana yake time ile ile unakwenda. Hapa unakuja kusali adhuhur, asr, maghrib, isha zote kwa pamoja unamlipa, Mungu anambia chukua mwenyewe. Kwa nini kule unafanya kwa nidhamu, huku hufanyi kwa nidhamu? Kwa nini? Kiumbe umemwogopa, muumba umemwasi. Ndio Mtume anasema la yatiyanna zamanun ala nnas, watakuja watu katika akhiri zaman, yuhibbuna alkhalqa wa yansawna alkhaliqa, watawapenda viumbe watamsahau muumba. Ndio sisi leo, ile nafasi ya uungu ile tumempa kiumbe, anaogopewa kuliko Mungu, lakini Mungu anafanywa shere, sheria zake hazitekelezwi. Lakini sheria alizoziweka kiumbe, je? Bwana, hii umevunja sheria. Sheria hii ya traffic ya barabarani, unapigwa fine, umevunja sheria hii, sheria ya dola hii, sheria ya nchi hii, sheria ya nani? Je, sheria ya Mungu? Kwani huyo Mungu tunamuona? Sheria ya Mungu kitu gani? Wala watu hawazungumzii kuhusu sheria ya Mungu wala. Sasa yote ni kwamba yakini hakuna kwamba tunavunja sheria za Mungu, lakini twendeni tu, hakuna Mungu, hakuna chochote, basi tu maisha ndo haya haya. Hata tukija kusali hatuchukui zile zana za sala zenyewe tukatia udhu tukafanya kimajaka majaka tu. Mtu anasali hajui anasema nini, hajui anafanya kitu chochote ndani ya sala, kitu muhimu kama hiyo. Ndio yule mmoja anasali mguu mmoja uko mbele mmoja nyuma, anaulizwa mbona anasali hivyo? Anasema nilikuwa natia udhu, mguu mmoja umekosa maji, kwa hiyo huu ambao umekosa maji unakuwa nje ya sala, uliopata maji uko ndani ya sala. Kwa sababu hata fiqhi ambayo ndo kiungo katika sala hamna, hata ile tauhidi ambayo iwepo kabla ya kusema la hamna. Sasa sala, ndugu zangu ni Waislamu, Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kasema ndo qimatul mu'min, yurafu almu'min qadruhu biqadri ma yurafu min salati. Ukitaka kuijua gauge inayopanda na kiwango cha Muislamu, itizame sala yake, sio kuitizama sala tu na wengine bila manake ile sala ikawa. Sala zipo nyingi, lakini hazina ndani yake vitu ambavyo arkanu, wajibati au sunanu sala au hayatu sala au abadu sala. Kwa nini sala zinakuwa sala tu mujarrad, ikhlas ndani yake na yaqin? Kwa nini vitu kama hivi vinakosekana katika swala? Lazima mtu ajue kwamba hivi vitu lazima viwepo. Kwa hiyo ndugu zangu ni Waislamu, ma salakakum fi saqar, wataulizwa watu ni kitu gani kilichowaingiza katika moto wa saqar? Qalu lam naku minal musallin, watamwambia Mwenyezi Mungu sababu hatukusali tu, ndio maana leo tumo motoni. Watu ambao Sio Waislamu leo wanatamani kusali. Kuna Myahudi mmoja alikuwa anaishi Misri. Huyu Myahudi anasema, nimepoteza umri wa miaka 40. Kila nikienda katika mashamba ya Wamisri namuona mkulima adhuhuri imeshaingia, katundika jembe lake na msala wake mbovu mbovu kautandika, kisha anakwenda pole pole katika mto wa maji, anachukua maji anatawadha, alafu anasimama mbele ya Mola wake, Allahu Akbar, anasema hakuna kitu nilichokuwa ninausudu kama kitu kile. Na sio mkulima tu, mtu ofisini kwake, yeye anaitwa bosi pale, lakini kisha sikia Allahu Akbar, anaacha kama ni simu, kama ni kompyuta, kama ni kitu chochote, anakwenda katika msala wake au msikitini, anasema Allahu Akbar. Vipi anawaona Waislamu wamekuwa very much concerned na sala. Anasema mimi nikawa nafikiria kweli nitapata uzima mimi wa milele siku ya Kiyama? Mpaka siku ya siku akaja akatamka shahada mbili, akasema ashhadu an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadar Rasulullah. Anasema hakuna siku alofurahi kama siku alipoanza kusali, lakini alijuta sana kwamba imepita zaidi ya miaka 40 ametupa sala. Walikuwa sio Waislamu hao. Yupo Mfaransa mwingine kaslimu, anasema kila alikuwa nikiingia msikitini napata mwili wangu unasisimka kwa vitendo ambavyo wanafanya Waislamu, na waona wanaburudika na ile sala. Waislamu wenyewe ukiadhiniwa vijana maskani wao wanaambia twende tukatie siku, twende tukatie siku. Wamefanya sala ni kama kutia siku. Kutia siku manake kule kazini unapokuwa hakuna kazi unakwenda tu unagongewa kama leo kafika, baadaye unaingia unatoka, maana siku yako imeshaingia na utapata mshahara wako kama kawaida. Au bosi anakwenda anachukua koti lake analiweka kwenye kiti, alafu huyo anakwenda na shughuli yake. Ikija ikionekana koti lipo, bosi kishafika, kumbe koti ndio liko pale, lakini siku yake imeingia. Sasa ukisikia adhana Allahu Akbar, unasema twende tukatie siku. Maanake uko katika sala lakini hupo kabisa. Unaangalia Manchester leo sijui nani, basi ukimaliza pale umetia siku tu kwamba na wewe umehudhuria katika msikiti basi. Lakini sio ile kwamba bilham walgham walhuzun, haya mambo nakuwa sala zetu zimekuwa hivyo ndugu zangu Waislamu, maal asafi shadid. Na ni dakika ngapi basi hizo sala ambazo zinakuzuzua we mpaka zinakufanya unakuwa mvivu? Mwenzetu kawa hutaki kusali. Haizami sala ndani ya dakika 5, kwamba mtu atakuja kusali salatul asri au adhuhuri zaidi ya nusu saa, mtu anasali tu dakika 5 tu. Ukijibu, ukiulizwa kwa nini husali, wewe utasema kwa sababu sala boring, au sala inakuwa inachukua wakati mrefu, inachukua time yangu kubwa. Nani amesali dakika 10 ndani ya sala yake? Na hata hizo ziwe dakika 10, we kwenye mpira unakaa kwa muda wa masaa mangapi? Saa 1:30 unatizama mpira bila kuchoka. Kwenye mechi unashindwa na dakika 5 tu za sala, kisha unaomba na extra time katika mechi. Dakika 5 za sala huziwezi, saa 1:30 ya mpira na extra time na penalty 5 5 unaziweza. Sasa tukisema ni jeuri kiasi gani mbele ya Mungu, utasema nini? Dakika 5 za sala zimekushinda kusimama mbele ya Mungu dakika 5 tu unaona uvivu. Tumuulize mtu ambaye hataki kusali, ndugu yangu Muislamu, kwa nini husali? Limadha la tusalli? Kwa nini husali ndugu yangu Muislamu? Toa sababu moja ya kwamba wewe, mimi sisali kwa sababu kadha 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 kadha. Wewe ni mwanamume mwenzetu, Mungu amekujalia umekuwa rijali. Huna sababu kwamba siku moja na mimi nitaingia katika siku zangu za kawaida ndani ya mwezi niwe sisali. Kwani Mungu hana uwezo wa kukufanya hivyo? Amekupa huria, umekuwa mwanamume rijali.
Kwamba itafika na wewe wiki moja katika mwezi we husali. Leo mie maadhur sende msikitini kwa sababu zimeshaniingilia siku zangu za kawaida. Na unataka kusema hivyo? Au kwa nini usali wewe? We ni bora zaidi, unaona unadhalilishwa na Mwenyezi Mungu kuambia uje usimame useme iyyaka na'budu wa iyyaka. Tupe sababu moja ya kwamba wewe usali. Au shughuli zako nyingi sana, kazi zimekuwa nyingi sana kiasi kwamba ukiacha meza yako ukienda msikitini kampuni itaporomoka, utaingia hasara, pesa tupe sababu moja kwa nini husali. Kama kuna mtu intelligent kweli atoe sababu moja, yeye ni tariku sala, kwa nini? Lakini tutaona yote tunayofanya yakini hakuna, kwamba hatuamini kwanza kama kuna Mungu, wala hatuamini kwamba haya tunayofanya Mungu atatulipa. Tunaona upuzi mtupu tu. Ukitizama kwamba unaona huyu kijana huyu anaitwa Muhammad ibn Abdullah, huyu kijana huyu sijui alitokea wapi. Wengine wanamuita Mtume Muhammad kijana, huyu kijana huyu sijui vipi, kajiona yeye bora bingwa mpaka anamuita Mtume Muhammad kijana. Limadha la tusalli, kwa nini husali ndugu yangu Muislamu? Kwa shida gani au kwa matatizo gani yanayokupata? Mungu amekupa uzima, amekupa afya, na unapata riziki yako, unapata na maguvu, lakini umekuwa tariku swala. Sasa sikiliza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anavyomaliza habari yake. Fakhalafa min ba'dihim khalfun adaa'u as-sala wattaba'u ash-shahawat fasawfa yalqawna ghayya. Wakaja watu ambao wamezitupa swala na wakawafuata matamanio ya nafsi, basi watakwenda kukutana na jangwa kubwa linaitwa Ghayya. Hili jangwa litakuwa katika moto wa Jahannam. Jangwa hili ni kama uwanja wa mpira. Uwanja wa mpira ule unavyouona, na motoni kuna uwanja unaitwa Ghayya. Lilladhina adaa'u salawat, kwa wale ambao wamepoteza zile swala zao, wamezitupa wakaziacha, hawakushughulika, basi pale ni mahala pa mapambano na adhabu. Pale ndo mahala ambapo watashukia kama refugees ambao hawana kwa kwenda, wamelimbikwa pale na ni adhabu tu. Fasawfa yalqauna ghayya illa man taba wa amana, isipokuwa wale ambao watarudi watatubu. Sasa kuanzia leo tutubu, turudi kwa Mungu. Kama hatusali tuanze kusali, tumwambie Mungu tusamee ya Rabbi kwa kupoteza. Mtu ana miaka 40 hajasema hata siku moja subhana rabbiyal ala, hajasujudu hata siku moja. Mtu ana miaka 30 baba zima, akiambiwa twende tukasali anasema mimi sijajaliwa bado, au anatoa kejeli anasema kasali wewe uende peponi, au anaambia usinishike mkono ukienda peponi. Yote haya ni maneno anayosema matari kuswala, kwamba yeye babu ukienda peponi usinikamate mkono, nenda peke yako. Nini? Kwa kuwa kaambiwa tu kusali, kahimizwa tu wewe twende tukasali dakika 5. Kama unatizama television baada ya dakika 5 utarudi. Kama unasikiliza music baada ya dakika 5 utarudi. Kama mpira baada ya dakika 5 utarudi. Lakini wapi? Wama yaqiluha illa alalimun, hakuna wenye kutia akili hapo isipokuwa wale wenye kujua, wenye kutumia akili zao vizuri. Iwapo tutachunguza kwa nini tumeacha hivi vitu vyote, tutakuta kwamba yakini katika nyoyo zetu hamna. As-sala, Mtume anasema kitu cha kwanza ambacho atahesabiwa mtu mbele ya Mungu, awwalu ma yuhasabu bihi al-abdu yawm al-qiyama. Si tunaambiwa kesho kuna hesabu. Hesabu ya mwanzo kabla ya vitu vyote ni sala. Anatakaddamu mtu, inatizamwa swala yake ilikuwaje.
Na pia sala ni ndicho kipima joto cha kumtizama mtu. Nasema mtizame mtu imani yake kupanda na kushuka, utaiona ubora wake anaposali na utaona udhaifu wake anapoacha sala. Akiwa mtu amekamilisha katika sala, basi vitu vingine vyote vitakamilika. Na akiwa mtu ana upungufu katika sala, vitu vyote vingine vitapunguka, kwa sababu ndio Uislamu wenyewe. Sasa kila mmoja aihesabu nafsi yake juu ya upande wa sala. Itizame nafsi yako ndugu yangu Muislamu, itizame nafsi yako, mimi nafsi yangu na sala vipi? Sayyidina Ali ibn Abi Talib siku moja aliulizwa, ayu yaumin indaka idun ya Ali, ni siku gani kwako ya kucelebrate, ya kusherehekea, siku ya celebration kwako nini ya Ali? Akasema yaumun alladhi la asi llaha fihi, siku ile ambayo sitomkosea Mungu hata mara moja. Fahuwa indi idun, kwangu mimi ndio siku ya sikukuu. Yani Ali ibn Abi Talib alikuwa anafurahi sana ikiwa ameinuka amesali alfajiri kwa jamaa, amesali ya dhuhuri, amesali alasiri, amesali magharibi, ametimiza na Aisha, hakuna mahala amemkosea Mungu, basi anasema ile ni sikukuu kwake. Sasa hizi ni yakini za watu wakubwa. Tizama sisi sikukuu kwetu, ukimuuliza siku gani uisahau katika maisha yako, ni siku ya sikukuu, ile siku ya kuasi sana na kufanya dhambi sana. Anasema jana nilienjoy kweli kweli, ilikuwa celebration jana bwana, ilikuwa ni holiday ya nguvu. Anamsifia mwenzake. Ile siku ya kumaasi Mungu ndio siku ya sikukuu. Na hata zitizame sikukuu zetu zote za maasia, kama watu wamefunga mwezi wa Ramadhan imanan wa ihtisaban, tizama laana inayokuwepo siku ya sikukuu. Wanawake wanakwenda uchi, watoto wanavaa mishono ambayo kuna mshono mmoja mimi naambia mafundi, ule mshono unaitwa fundi kasahau. Na hii mishono mingi, mwanamke anavaa nguo huku mpaka matakoni huku imepasuliwa. Sasa mmoja aliuliza bibi kikongwe, mbona nguo fundi kasahau? Basi ndo jina lake. Kumbe hajasahau, imefanywa maksudi pale wewe upate kuona. Ndo nguo anazovaa na maasia aina mbalimbali, tight, zimebana sehemu zimejitokeza tokeza. Hiyo ni sikukuu ya Idul Fitri au sikukuu ya Idul Hajj, Idul Akbar. Sasa sikukuu zetu za haramu za kumuasi Mwenyezi Mungu, Ali ibn Abi Talib, wewe siku ambayo sitomaasi Mungu ndo sikukuu kwangu. Lakini sisi siku ya kuasi au siku ya sikukuu ndo siku ya maasi, au siku ya maasi ndo siku ya sikukuu. Al-aksu sahih, sema unavyotaka. Hakuna mtu anangojea kufanya zina, hakuna mtu anangojea kunywa pombe mpaka kaanguka, isipokuwa sikukuu. Tena sikukuu za kufunga mwezi wa Ramadhani na kwenda haji kuhiji. Hakuna siku ya maasi kuipangia kwamba tutaonana na wewe hawara wangu mpaka siku ya sikukuu. Basi Ali anasema yaumun alladhi la asi llaha fihi fahuwa indi idun, ile siku ambayo sitomaasi Mungu kwangu mimi ndo sikukuu. Kwetu sisi Waislamu tunatakikana kuanza upya maisha yetu kwa kuwabadilisha watoto wetu, tuwazoeshe, tusiwaonyeshe kwamba vitu ndo muhimu, kwa sababu watu wamezoeshwa, wamekuwa madiyuna. Yaani ukisikia mtu madi, huyu mtu wa mada, mtu wa mada, materialism, maanake yeye hatizami ulimwengu kwamba kwa njia ya ucha Mungu ndo kitu bora, anatizama vitu katika ulimwengu, vitu ndo bora. Nitakuwa mtu mimi nikiwa na kitu fulani, nikiwa na kitu fulani, nikiwa na kitu fulani, au vitu fulani ndo vyenye kuleta athari fulani katika maisha yangu. Ndo mmoja katika wanachuoni anasema fasahatu Hassanin wa khattu ibn Muqulatin hikmatu Luqman wa zuhdu ibn Adhamin. Hawa watu wanne katika historia ya Kiislamu ni watu maarufu sana na hakuna atakayetokea kama wao. Mmoja alikuwa anaitwa Hassan ibn Thabit katika ufasaha wa kuzungumza, Mwingine alikuwa anaitwa Ibn Muqlatin, katika uzuri wa kuandika alikuwa khatati mzuri sana, handwriting zake hakuna katika Waislamu ambaye atatokea kama yeye. Na mwingine alikuwa akiitwa Luqman, yeye alikuwa na hikma nyingi sana. Na mwingine akiitwa Ibn Adham, yeye alikuwa mpa mgongo dunia kuliko wote. Sasa kawakusanya hawa watu kwa sharafu waliokuwa nao, akasema fasahatu Hassanin wa khattu Ibn Muqlatin hikmatu Luqmanin wa zuhdu Ibn Adhamin law ijtama'na fi shakhsin, lau vitu vinne hivi atakuwa navyo mtu wa leo, wakana.